Kwa sababu wanasema ya kwamba fimbo ambayo inapiga mwenzako usitie chini ya kitanda. Ijapokuwa nilisikia masimu, kuna wandugu zake wako hapa Kisumu wanapiga masimu eti wanataka tuongee. Mama yake pia huko anapiga simu eti twende, kuna baraza ya familia tuikae tuongee, lakini zote nimekataa. Nimesema hakuna, nimekataa. Kubaliani na wewe, sitaki kabisa. Nimetoka huko, nimevuka miji ngapi au country ngapi mpaka nimejikuta Kenya, na nimesema ya kwamba ni lazima nije niowe mahali hapa niko na wewe. I don't understand. Hapa sitaki, sitaki, sitaki.
Tafadhali,
Mambo vipi, kama kawaida, this F001, your number one online channel where we educate, we entertain, and most importantly, we empower guys. If you're new here, you know we do it: like, subscribe, and definitely don't forget to share. Anyway, mambo ni mengi, masando machache. It's a fantastic afternoon, quite chilly and breezing from this part of Kenya. We are talking about Nairobi City, a very fantastic place, a place that you wouldn't wish never to live once you settle in. Quite nice. We are in one of these estates hapa Milimani, and you all remember what happened, and you've all requested me because I said right now when I'm doing my tours, I have to ensure we do follow-ups and we get to those who manage to agree do follow up. Zingine zinakataa, hatuwezi kataa. We don't force, but those who manage to come, it's better. And this is one very painful story, and it is not the first time where foreigners are being taken advantage of with our women, with our men, exploitation. And thanks to God I came here. Maybe God had his own reason why I came here. Na nataka moja kwa moja, cameraman, if you can take me through kwa beshte yangu rafiki. Asante sana kubwa, watu wengi wamekulizia. Najua ni kitu kinachohuzunisha sana, but pia nataka nikushukuru, umekuwa strong, kwa si rahisi. Naona wanaume wengi wakipitia mengi, watu labda hawana idea, but si kitu nzuri, especially kama umeinvest kwa mtu alafu anakufanyia madharau jinsi ulivyofanyiwa. Na yote tisa, maybe huku unajua juu naongea na wanaume wengi pia, kina mama naongea nao wengi, na huwa tunapata vituko mara mingi kwa simu za watu wengi, na yako ilikuwa mojawapo tu, maybe huku unajua, tujua amekupanga kwa siku ngapi, amekutumia vipi. But kabla hata nifike mbali, mimi ningependa tu labda uniambie tu hadithi yako kwa kifupi. Kuna pali haswa maybe mlitoana na huyu msichana, kuna vile mlianza maisha yenu, vile mmekuwa tu mkiishi mpaka wakati tulikutana.
Okay brother, siwezi kosa kueleza, ijapokuwa nina mwiba ambao unanichoma katika roho na maumivu mengi sana ambayo bado yanazunguka kwenye kichwa. Kweli nimekutanana na ambaye alikuwa mke, kwa sasa sio mke wangu tena, naweza nikasema hivyo. Tumekutana naye ilikuwa ni sehemu fulani tu. Hiyo sehemu alikuwa akinunua vitu fulani kadhaa kama kwa supermarket gani huku hapo Kisumu hapa. Sasa kwa hiyo supermarket amenunua vitu na mimi nakwenda kununua vitu vyangu. Hapo hatujuani kabisa, kila mtu yuko kivyake. Wakati nilipoingia nikamwona yuko kama anavutana mahali pa kulipa. Mimi nikalipa yangu, afu akamwambia eti kwa nini unachukua vitu vingi lakini pesa zako ni ndogo? Akashtuka, akajicontrol, akaona hana pesa tena, akasema arudishe vitu. Mimi nikamwambia "Ah, sorry, sorry, usirudishe vitu, acha nikulipie." Ndo nikamlipia huyo sister. Hiyo ilikuwa kama 150 tu ndio ilikuwa inamsumbua. Mimi nikamlipia, na hapo hapo nilipomlipia akafurahi, na mimi nikamwona ni msichana mzuri mrembo, nikasema ah, naweza nikaomba hata namba yao binti, kwa sababu hata urafiki unaanzia mtu ajue. Ndo hapo akanipea namba. Wakati aliponipea namba, nikaelekea nyumbani naye akaenda zake, tukaanza maongezi polepole. Sasa unajua mimi ni dume, nina mistari, ndo nikaanza ingiza mtoto mwanamke mistari na kumwonyesha maisha jinsi ilivyo na kumwonyesha Jinsi nimefika hapa Kisumu. Yes, kwa sababu nilikuwa already nimeshamaliza kama vile miaka 3 hivi hapa Kisumu. Nilikuja kuja kufanya kazi, kutumika hapa, nikitoka Kongo na kuja kufanya kazi hapa, lakini sometimes nilikuwa na rudi Kongo, nilikuwa na mtu mwingine ambao nilikuwa nikipendana naye. Sasa huyo mtu ambao nilikuwa nikipendana naye alikuwa akinisumbua sana, akisema kila weekend au kila 2 weeks ni lazima nitoke Kenya nirudi Kongo kwenda kumwona, nitoke huku niende kumwona. Nikaona yananishinda kwa sababu kazi na kwenda kule kila mara kumuona, nikaona mambo yamenifika shingoni. Nikaona hiyo connection ambayo nilikuwa nayo huyo dada huyo ambao tumekuwa naye kimapenzi wa Kongo ikanishinda, tukaachana. Na wakati tulipoachana, ndo hapo sasa nikaweka nguvu kwa huyu msichana sasa ambaye alikuwa mke wangu, ambaye alikuwa mama watoto. Nikaweka nguvu. Wakati nilipoweka nguvu, nikaona haya mambo ya kupitapita hivi mimi siyataki. Sasa ni vizuri nijitambulishe hata kwa wazazi wangu. Tukaenda hata huko kwao Shago, semu semu huko, sio mbali zaidi, lakini fasi moja huko na sawa hata jina, lakini kwa sababu vitu vingi vinanisumbua kichwani.
Naelewa.
Yeah. Tukafika kwa wazazi, tukaongea na wazazi. Tulipoongea na wazazi, wazazi hawakukataa, wakaniambia karibu, tunakukaribisha, lakini ni lazima ufanye mambo mazuri, kwa sababu hautuwezi tukakupea mtoto wetu bila wewe kuleta ng'ombe au vitu vinavyotakiwa kwa ajili ya kuheshimisha mwanamke. Nikarudi, niliporudi nikawaza, nikapigia hata wazazi wangu pia, nikasema huku sasa nimepata mke ambao ninataka nimuoe. Kwetu wakasema ah, is your choice, wewe ndo unachagua, kama ndo hivyo umeona, na kama umemuona kabisa ni mwanamke ambao anastahili kukaa naye, haina shida. Mimi nikasema kabisa, nimemwona yuko sawa, hana shida. Kwa siku ndogo hizi ambazo nimekaa naye kidogo hapa, mimi namuona yuko sawa kabisa na atakuwa mama wa watoto wangu kama jinsi mimi naona kabisa mzuri. Basi tukafanya shughuli shughuli, nikapeleka ng'ombe kwao. Kwao wakanikabidhi mtoto mwanamke, wakasema hapo sasa unaweza ukakaa na mtoto mwanamke, ijapokuwa hatukufanya hiyo marriage ya government, lakini ya wazazi tumetimiza. Wakanipea mwanamke tukakaa. Tulipokaa na mwanamke hapo ilikuwa like 2000 kama 2019 kama sisahau, yeah. Tukakaa, wakati tulipokaa Mungu akatubariki mtoto wa kwanza, tukazaa mtoto wa kwanza. Ilikuwa ni furaha kabisa, kwa sababu mwanamke alinipokea vizuri, amenifunza mengi sana hapa Kisumu. Mimi nilikuwa sijui hata kuongea Kiswahili kizuri, lakini kwa leo ninajitahidi kuongea vizuri kupitia yeye mwanamke. Amenionyesha mahali fulani fulani ambayo mimi singelijua, na pia alikuwa kama vile kinga kwangu, namshukuru. Alinikingia kwa ajili ya watapeli, wangenitapeli hata pesa bila kujua. Amenisaidia, siwezi nikakataa, amefanya hayo mazuri. Lakini kwa fimbo hii ambayo imetokea sasa, hii fimbo ambayo imetokea ndo kwa maana kwa ile ambayo ilitokea, mimi nikasema ya kwamba ijapokuwa inawezekana amenifanyia yoyote, amenikaribisha, amenionyesha nini, lakini kwa fimbo ambayo amenipiga nasikia inanikoste sana kwa akili zangu, kwa roho yangu, kwa moyo wangu nasikia sina amani, na sijui kama naweza nikapata amani. Najua hata nikienda kwenye udongo kuna mara ndo nitapata amani kwa maisha yangu, lakini kabisa namna hii hapa chini ya dunia ni shida ngumu kwangu kabisa. Nina kidonda kizito sana na sijui mtu ambaye anaweza akakiondoa hichi kidonda. Sasa wakati tulipokaa kidogo hivyo tukazaa hadi tukafikiria kuzaa mtoto wa pili. Sasa kwa maisha ambayo nimeketi na mke wangu, mke wangu hakuwa anafanya kazi yoyote. Mimi nimemwambia najiweza, Kwa jinsi mimi najiweza na kwa jinsi mimi nakupenda, sitaki ujisugulishe na kitu chochote kile, lakini mimi nitafanya kila kitu na kila jambo kwako, na nitakuwekea pia mtu ambaye atakuwa anakusaidia. Ah, mke akasikia raha, akasikia furaha, yani ye ni kuoga, ye ni kwa TV, ye ni kwa hayo ndio alikuwa maisha ambayo alikuwa akikaa, na alikuwa akiomba pesa kila mara. E, nataka pesa hivi, nampa. Nataka pesa hivi, nampa. Sasa kulikuwa kijana mmoja ambaye alikuwa ni kaka yake pia, alikuwa anatamani sana mambo ya boda, eti au anafanya mambo ya kupeleka watu kwa boda boda. Lakini mimi nilipokala chini nikamuongelesha, nikamwambia kwa nini asirudi kwa shule? Ndo akaniambia eti mambo ya shule kwetu uwezo umeonekana ni mdogo, ndo kwa maana hawezi akaenda kwa university. Mimi nikasema hapana, acha mimi nimpeleke, mimi nitamsomesha huyo kakake. Braza, nimemsomesha mwaka wa kwanza, wa pili, kwa sasa mwaka wa tatu, kwa pesa zangu mimi. Mwanamke nampea pesa kila siku nyumbani, pesa zingine mimi natoa, nasaidia kwetu, nina familia, nasaidia wazazi wangu. Hivyo hivyo haijaishia hapo, wazazi wake pia wanahitaji pia msaada kila mara wakipiga simu, mama yake akipiga simu, unajua huku baba, shida ni hivi, naelewa na mimi najua kwa sababu nimechukua mzigo, ni mzigo wangu mimi kama vile responsible, pia nawasaidia ile kidogo kidogo. Na kwake huku sasa ndio sisemi yeye afanye kitu. Unajua mwanamke kama yuko chini baba, na kama akiombaomba pesa kila saa inatoka baba, pesa zinatoka, lakini kuingia ndo shida, na tunategemea hiyo business inayofanya mimi na Mungu anatusaidia, kazi inaendelea. Lakini sasa wakati nilipokuwa sometimes nikitoka naenda kutizama wazazi, na wakati nilipokuwa ninaenda kutizama wazazi Kongo, au sometimes wanaweza wakanituma kwa mission ya kazi. Haiko kusema kwamba mimi nilikuwa naenda huko eti na wengine wanawake au mimi nakwenda kutongoza. Hapana, kwa sababu nilikuwa namwamini mke wangu na nilikuwa nampenda. Unasikia? Yaani uaminifu wangu kwake ulikuwa wa nguvu sana, na yeye pia alikuwa ananionyesha kwamba ananipenda sana na ni mimi tu, hakuna mwingine. Baba, nilikuwa najisikia kama nikitembea niko malaika kwa dunia hii. Sasa wakati ambapo nilirudi, ndo hapo sasa nikaja kugundua ya kwamba kumbe mtoto mwanamke ana date na wengine, ya kwamba mtoto wa pili ambao tumezaa sio mtoto wangu. Wakati tunakaa naye mtoto ameshafanya mwaka mzima, mimi najua mtoto ni wangu, lakini kwa simu nakuja kuonekana ya kwamba mtoto sio wangu. Mwenye mtoto anataka haje achukue mtoto. Brother, wewe unaweza ukaichukulia namna gani hicho kitu?
Ni vibaya sana, ni kitu cha uchungu sana.
Just tizama mahali ambapo nimetoka nao mtoto mwanangu. Baba, nimempata hakuwa kweli mchafu sana, alikuwa anajikaza kidogo kidogo, lakini kwa level ambayo nimempandisha mimi na pia kwa kusaidia hata sehemu kidogo kidogo ya majengo kwao, nilikuwa nasaidia pia kwa kupush majengo kwao, unasikia? Sasa wakati nilikuja kuona ya kwamba mwanamke anafika mwa hiyo level na kusema ya kwamba kuna mtu atakuja kuchukua mtoto ambao mimi nilijua ni mtoto wangu, na mimi ndio nimetoa pesa kwa na mwanamke. Baba, nilisikia nijizike kabisa mzima, kwa sababu wanasema ya kwamba fimbo ambayo inapiga mwenzako usitie chini ya kitanda. Ijapokuwa nilisikia masimu, kuna wandugu zake wako hapa Kisumu wanapiga masimu eti wanataka tuongee. Mama yake pia huko anapiga simu eti twende, kuna baraza ya familia tuikae tuongee, lakini zote nimekataa. Nimesema hakuna, nimekataa, sitaki. Kila mtu aishi kivyake. Na pesa ambazo nimetoa kwa wazazi wake, baba, mimi siombi pesa, nimeacha, nimezaa naye, na kama ule ambaye pia nimezaa ule mtoto wa kwanza, Nitaaminia aje ni wangu wakati wa pili ameonekana sio wangu pia? Na nitaaminia aje wakati siko? Ni kweli kabisa alikuwa anachunga nyumba vizuri, hakuwa anaingiza wengine wanaume. Wakati nimegundua hicho kitu, ya sina uaminifu tena na mwanamke, na haiwezi karudi hata limoja.
Pole sana. Pole.
Brother, uko mwanaume mwenzangu, uishi na mwanamke umemwoa, afu gundue mtoto sio wako. Hicho kitu, na nimespendi pesa kwa ajili ya familia yake kusomesha mtu chuo kikuu university, utakichukuliaje hicho kitu?
Inauma sana.
Ndo kwa maana brother, mimi kurudiana na ule mwanamke, ijapokuwa wapige masimu wafanye nini, na kwangu huko ambao nilikuwa nikikaa nimelock, kurudi mimi sirudi, naenda zangu nianze maisha mapya peke yangu. Hata mama alitaka kunipigia simu, oh, kuja kwanza tuongee kwa ajili ya hayo mambo. Mimi nimesema mama, nitakublock kwa sababu hauko kwa kichwa changu, ujue jinsi
Nafikiria sana.
Mafikiria yangu jinsi inavyoendeka, kwa sababu niko kama vile naweza nika fall down na mimi na lost life. Unasikia? Ndio hivyo, nimekataa kila kitu na nimesema kwamba sitarudi, sitarudi. Nimeshangaa sana kuona wanawake wanaweza penda pesa hivyo hapa Kisumu. Hichi kitu mimi nashangaa sana. Watu wanapenda pesa, kila siku unatoa pesa, mtu anakuomba pesa, kumbe iko naenda unga, anachukua pesa zako anapatia mwingine mwanamume. Ah, ah. Bro, mimi siwezi. Natia mikono juu kabisa, alama ya kushindwa. Nimeshindwa, nimeamua, nimeshindwa. Eh, nimeshindwa. Kwa machache hayo bro, mimi nakwambia kama vile rafiki yangu, ndio hivyo, aolewe, abaki na huyo mume wake huyo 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 ambao tumempata, ambao amezaa naye, ambao atakuja kuchukua mtoto, ndo abaki naye, akuwe mume wa maisha yake, abaki. Mimi siko tena.
Labda unaweza kuwa na ujumbe ya kumwambia akitazama hii video, maybe ataiona tu. Ujumbe lolote la kumwambia.
Mimi kitu ambacho naweza nikamwambia ajikazi, yale aliyonifanyia asifanyie kwa wengine huko ambao ataishi nao. Inawezekana mimi sikumpiga, inawezekana mimi sikumfanya chochote kibaya kile, lakini nimerudisha mguu wangu nyuma polepole kwa urahisi bila shida. Inawezekana kuna wengine anaweza akawafanyia hivyo, kesho wanamkata hata shingo, kwa sababu roho hazifanani. Kwa sababu sisi wa Kongo tunarudia nyuma polepole, hatutaki shida, hatutaki kelele. Unasikia bro? Na ingine kitu ambacho naweza nikamsaidia pia, ajitahidi sana na ajikaze, aombe Mungu ampatie mwisho mzuri, kwa sababu mahali anapoelekea sio pazuri. Ni hicho tu.
Sometimes hata mimi nashindwa, what do people want? You get a good man, very generous, very selfless, very willing and faithful to stay in marriage, God fearing, and all the things that everyone prays for in life. But out of tamaa and not being contented, you end up trying new people whom you are not even aware of. Wherever you are, if you are watching this, we live in the hands of God, so said your husband. Till next time, guys, see you when you see us. Adios.